Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa James Mdoe akifungua kongamano la kisayansi katika maadhimisho ya wiki ya magonjwa yasiyoambukiza amesema serikali itaendelea kuboresha miundombinu na kununua vifaa tiba na vifaa vya uchunguzi vya kisasa vitakavyowezesha wanasayansi kufanya kazi zao kiurahisi ili kugundua magonjwa mapema hasa yasiyoambukiza. Profesa Mdoe pia ametoa wito kwa taasisi hizo kuwa sambamba na kujiwekeza katika kutoa huduma, waongeze kasi pia ya kufanya tafiti za kisayansi zitakazowezesha wananchi kujikinga na magonjwa pamoja na kutoa mbinu mpya za matibabu.
Kwa upande wa sickle cell tunajua sickle cell tunarithi, na kwa upande wa kanda ya Ziwa kwa Tanzania tuna hali kubwa ya sickle cell. Tuna watu wengi walio na sickle cell na wengine hawajifahamu kwa sababu tu wana chembe chembe, ila wale tunaowafahamu ni wale ambao wameshaanza kupata dalili na masumbufu tofauti tofauti yanayotokana na sickle cell. Kwa hiyo katika kliniki yetu ina karibu takribani ya wagonjwa zaidi ya 1000 ambao wanakuja kupata huduma tofauti ili kuweza kuwasaidia na hali yao ya sickle cell. Na bahati mbaya tunasema kwamba wagonjwa wengi wanachelewa kuja kwa sababu wanaanza kufikiriwa na magonjwa mengine huku pembeni. Kwa wakija kwetu tayari wameshapata matatizo mengi yanayohusiana na ugonjwa, ingawaje wangewahi hivi vitu vyote vingeweza kufanyiwa kazi mapema na kupunguza haya matatizo makubwa yanayohusiana na sickle cell. Kama tunasema sickle cell ni ugonjwa wa kurithi, kwa hiyo kupata unapata ni by chance. Wazazi wetu wanakuwa wamerithi chembe chembe za sickle cell, inaitwa sickle cell trait. Kutokana na muingiliano wa sasa wa kuoana sisi kwa sisi katika jamii moja ambayo ina sickle cell, ndio maana sickle cell imekuwa kubwa sana, tatizo limekuwa kubwa sana upande wa kanda ya Ziwa. Zamani tafiti zinaonyesha kwamba ukanda wa malaria ndio ulikuwa na sickle cell sana, kwa sababu inavyoonyesha zile genes, vinasaba vya sickle cell vilitengenezwa ili kuweza kujikinga na malaria. Kwa ule ukanda wa malaria, baada ya kutengeneza kitu protective, ikatengeneza kitu ambacho kimetengeneza ugonjwa mwingine ambao ni hatarishi zaidi. Kama Bugando Medical Center huwa inafanya hii kitu tunaita kuelimisha jamii na kuweza kupima watu kujitambua, na mpaka sasa elimu hiyo inaendelea pale uwanja wa CCM Kirumba. Tunapima bure kabisa kujua wewe umebeba vinasaba vya sickle cell, na pia tunatoa elimu ya kuhusu sickle cell.
Kwa magonjwa ambayo yasiyo ya kuambukizwa mengi yanatokana na tunavyoishi, vyakula tunavyokula. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kufanya tafiti na kutoa matokeo yanaonyesha tufanye nini hasa kuzuia magonjwa yasiyoambukiza, lakini kwa wenzetu ambao wameshapata magonjwa haya tunafanya nini ili kuyatibu na kutibu na madhara yake. Hii kongamano ni sehemu ya wiki ya magonjwa yasiyoambukizwa ambayo inafanyika hapa jijini Mwanza. Kwa hiyo ni wiki ya magonjwa yasiyoambukiza ambayo imeanza Jumatatu na itaisha kesho au Jumamosi. Tunasema kama nchi, kama serikali na kama Wizara ya Afya inayosimamia mpango huu tumefanya kuna matokeo mazuri sana. Tafiti ambazo zimetolewa, mapendekezo ambayo tunayatoa kwenye kongamano hili tunayapeleka kwenye wizara yenye dhamana ya afya, na mengi yameshaingia kwenye mpango wa wizara katika kutekeleza. Mfano mmoja tu nitoe ni kwamba kwa wagonjwa wanaopata selimundu, sickle cell disease, kulikuwa na shida ya wale ambao wanapata maumivu ya mara kwa mara. Kuna dawa inaitwa hydroxyurea. Kutokana na tafiti zilizofanyika, dawa hii sasa mpaka imeingizwa kwenye mpango wa bima ya afya. Kwa hiyo uwezekano wa wananchi walio wengi kupata hii dawa ni mkubwa sana, na hii dawa imeonekana kwamba inapunguza maumivu kwa asilimia mpaka 50. Lakini unajua wagonjwa wenye selimundu ni wagonjwa ambao wanaongezewa damu mara kwa mara, na takwimu zinaonyesha kwamba inaweza kupunguzwa uwezekano wa kuongezewa damu mara mpaka asilimia 40 mpaka 50. Kwa hiyo tunasema haya ni mafanikio, ni mfano mmoja wa mafanikio makubwa sana.
Ushirikiano wa leo kwa magonjwa ya selimundu au sickle cell kwa kitaalamu ilikuwa inahusisha Wizara ya Afya, TANCDA kwa maana wa mwavuli wa magonjwa yasiyoambukiza, alafu na kampuni inaitwa Novartis, ni kampuni ya kimataifa ya kutengeneza dawa. Kwa pamoja tunaona kwamba tujielekeze kwenye kuimarisha afua mbalimbali ili tuweze kugundua kwanza, kugundua ugonjwa huu mapema.
Kwa hivyo kama unavyofahamu, sasa tumeanzisha programu ya kuchunguza watoto kabla, yani wakishazaliwa tu, kuangalia kama wana vinasaba vya sickle cell. Lakini hilo pia linaenda sambamba na hata kabla watu hawajaoana. Kwa sasa tunajaribu kusema ni vizuri mtu akimpata mwenzake katika maandalizi ya hizo ndoa ni pamoja au ya uchumba, ni vizuri pia kwenda kupima kama kuna vinasaba vya sickle cell, kwa sababu kama baba na mama wakiwa na hivyo vinasaba ndio mtoto anazaliwa navyo. Kwa hivyo ugunduzi wa mapema, ushauri kwa ajili ya wakati kabla ya wakati wa uchumba, lakini kikubwa zaidi kugundua mapema na kutoa dawa zinaitwa hydroxyurea. Kwa hivyo ndo dhima kuu ya mashirikiano ya leo. Tumekuwa na Novartis kwa muda mrefu, lakini leo ilikuwa ni commitment kubwa ya kuonyesha sasa tunaenda kwenye kuhakikisha kwamba ugunduzi wa mapema, kwa sababu wagonjwa lazima tukubaliane, sio wengi sana, kwa maana kwamba tunazungumzia watoto 11,000 kwa mwaka. Kwa hiyo maana yake kwenye mashirikiano kama haya tuna uwezo hasa tukisha map maeneo gani ya nchi yanakuwa na wagonjwa hawa zaidi, kama tulivyohusia pale zaidi kanda ya Ziwa. Tukiweza kwa match mapema, tukwa map mapema, maana yake tunaweza tukatoa interventions au kujaribu kugundua mapema na kuwapa dawa mapema na kuwafuatilia mapema ili kupunguza madhara na kuongeza urefu wa maisha yao na productivity yao. Kuhusiana na ushauri nasaha wakati wa uchumba, huu ni ushauri kwa sababu serikali haiwezi kuingilia mapenzi ya watu, lakini tunashauri katika maandalizi ya uchumba kuelekea kwenye ndoa tufahamu pia kama ambavyo tunaenda kuchagua pete nzuri, kama tunavyoenda kuchagua shela nzuri, ni vizuri pia kuchagua kufuata ushauri wa madaktari kwenda kufanya screening ya vinasaba vya sickle cell, ili kama unakuta kuna vinasaba vya sickle cell, then mnafanya maamuzi ya kuendelea na uchumba au na ndoa mkiwa tayari mnajua kwamba kuna huu uwezekano. Lakini hatukiweka vizuri, hatusemi kwamba watu wasioane au labda hatu promote, hapana. Tunasema ni vizuri kwa sababu kupanga ni kuchagua, na ukifahamu vitu kabla unaweza kufanya maamuzi sahihi zaidi.
Tunahitaji zaidi tafiti zitakazotusaidia kutatua changamoto mbalimbali za afya katika nchi yetu na kushindana kiuchumi, badala ya kutegemea tafiti na teknolojia kutoka nje ya nchi pekee. Tunahitaji majibu ya changamoto zetu yatokane na sisi wenyewe, yale ya kutoka nje iwe ni kujazia tu. Aidha, ninatambua kuwa kuna dawa nyingi za asili zinazotumika katika kutibu magonjwa kama pumu, shinikizo la juu la damu, saratani na kadhalika. Dawa hizo zipo na wananchi wanazitumia, hata kama pengine ufanisi wake unaleta mashaka, lakini zinatumika. Ni jukumu letu sisi kama wanasayansi kuzifanyia kazi dawa hizi. Kwa nichukue nafasi hii kuwakumbusha watafiti na taasisi zetu zote za utafiti kufanyia tafiti dawa hizi ili wananchi wetu wapatiwe taarifa sahihi za dawa hizi. Aidha, tuweke mfumo sahihi wa kuwezesha dawa hizi za asili zikithibitika kisayansi kuwa zinatibu na hazina madhara kwa watumiaji, basi ziingie kwenye mfumo rasmi wa tiba mahospitalini.